This is Jesus is Coming Deliverance and Healing Ministry.
Umechoka, nitumie msaada, watu wote wametoroka. Nataka kuongea na wewe kuhusu power. Sema power. Nataka mtu ambaye anataka kupokea power. Unajua lazima upate power ya pesa. Sema power ya pesa. Lazima upate power ya kukomboa watu. Lazima upate power ya kutetea watu. Sema amen. Na leo nimetumwa na Bwana papasi nipatie watu wanne, watano power. Kama kuna mtu ako tayari kupokea nguvu za kimaisha, ainua mkono aseme yes. Are you ready somebody? Yesu aliambia wanafunzi kitabu cha Matthew 10 verse 1. Mathayo 10 mstari wake wa kwanza. Yesu aliongea na wanafunzi akawaambia nimepatia uwezo. Sema amen. Ile kitu unaona watu wanasumbuka, watu wanahangaika, watu wanasumbuka sana ni kwa sababu watu wanatafuta uwezo lakini hawaupati. Tumoja sema amen. Bwana akupatie uwezo ya kupigana maadui zako. Bwana akupatie uwezo wa kupigana na wachawi. Mtu afanye mkono pale juu aseme yeah! Are you ready for that? Nataka leo upewe kitu kinaitwa power. Sema amen. Ile kitu inatatiza watu wa Kristo wenzangu ni kwamba watu hawajawahi elezwa kwamba uwezo wa Mungu uko. Sema amen. Watu walihubiriwa injili ambayo haina miujiza. Watu waliombewa ambayo haina miujiza. Watu waliambiwa wanaweza lakini hawakuona wakiweza. Nimetumwa na Bwana leo nikusaidie, nikuambie kilichokwama kitakuwa sawa sawa, kilicholaaniwa kitakuwa kiko sawa sawa, waliochukua pesa yako wataregesha tena. Sema amen. Gusa mzee mwambie wacha kuogopa wachawi. Wangapi wanasema wachawi wote watakuwa chini ya miguu yangu? Ninaachilia anointing ya hali ya juu. Watakao kusanyika wakusengenye, Bwana naye akusanyike awapige. Maandiko inasema adui yako atakuwa adui ya Mungu. Adui yako atakuwa adui ya Mungu. Mtu mmoja aseme ni mimi huyo. Sema amen. Hiyo ndio kitu kimetatiza watu. Watu wamehubiriwa injili ambayo haina miujiza. Watu wamekaa katika injili ambayo haina miujiza. Nimekuja kuambia mtu hapa leo, injili ambayo haina miujiza si yako. Lazima miujiza itendeke kwako. Itajulikanaje Bwana ako pamoja na wewe? Sema amen. Kama mchawi atakuroka, itajulikanaje Bwana ako na wewe? Itajulikana namna gani wewe uko na power? Kila mtu aseme power. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Biashara zako utashika biashara itaenda kama moto wa nyasi. Receive the power now. Sema amen. Utakusanyika na watu watabarikiwa. Unajua kuna watu wako na roho wakichanganyikana na wewe unafilisika. But wewe utaitwa ukoo wa baraka. Wewe utaitwa ukoo wa baraka. Ukichanganyikana tu na mtu namna hii atakuwa already amebarikiwa. Oh my God. Inua mkono wako juu sema yes. Matthew 10 verse 1 inasemaje?
Akawaita wanafunzi wake 12,
Akawaita wanafunzi wake 12.
akawapa amri juu ya pepo wachafu.
Leo utapewa amri juu ya wachawi. Nasema leo nimekuja kukupatia power. Kabla hujazeeka siuone baraka za Bwana. Kwa nini wengine wanaendesha magari wewe uendeshi? Kwa nini wengine wanakaa vizuri wewe ukai vizuri? Na wewe ulizaliwa kama wao, hata wewe ni mrembo kuliko wao, hata wewe ni mwerevu kuliko wao. Na mimi nasema anointing iliyo nyumba hii inaweza ikakubariki anytime. Inaweza ikakubariki anytime, anywhere, anywhere. Yesu akaita wanafunzi wake 12, akawapatia nini? Power, uwezo. Sema uwezo. Leo kuna mtu anapewa uwezo wa kupambana na nguvu za wachawi. Leo kuna mtu anapewa uwezo wa kupambana na nguvu za umasikini. Leo kuna mtu anapewa uwezo wa kupambana na nguvu za laana. Watu hawatakulaani wewe ulaanike. Watakusanyika wataje jina yako. La saa ile wamekusanyika wakitaja jina yako, saa hiyo ninaona mbingu naye itakusanyika itaje jina yako. Sema amen. Kama kuna watu watahitaji power ya kukomboa jamii yao, lazima kitu cha kwanza apate power kutoka mbinguni kwa Yesu Kristo, ndio wewe uende uokoe jamii yenu. Sema amen. Wengi wanaona Apostle Jeremiah akiwa na vimbo, wanasema vimbo ilikuwa ya Musa. Nani alikuambia vimbo ilikuwa ya Musa? Nauliza swali, nani alikuambia vimbo ilikuwa ya Musa? Kitu ambacho wahubiri hawana ni ufunuo. Sema ufunuo. Na Wakristo wengine unapata wewe, Yesu alisema mtafanya mambo makubwa hata kuliko yale mimi nimefanya. Sema amen.
Sasa mtu akiona Apostle Jeremiah na fimbo, anasema Apostle Jeremiah anatumia maandiko ya Agano la Kale. Kama fimbo ilikuwa wakati wa Musa, maandiko inasemaje? Kitabu cha Luka, cha Marko 6 mstari wa 7.
Akawaita wale thenashara,
Akawaita wale wa jamaa,
akaanza kuwatuma wawili wawili,
akaanza kuwatuma wawili wawili. Endelea.
akawapa amri juu ya pepo wachafu.
Akawapa amri juu ya pepo wachafu. Piga mwenzako mwambie leo unapewa amri. Endelea.
Akawakataza wasichukue kitu cha njiani isipokuwa fimbo tu.
Sikiza, huyu ni Yesu. Hey. Mtu aseme yeye. Akawakataza wasichukue chochote njiani isipokuwa nini? Inafanya miujiza. Huyu ni Yesu. Akachagua watu wangapi? Wawili. Aliwaambia Yesu, aki wewe utabarikiwa. Nasema pokea baraka za Bwana. Nasema pokea. Kama umekuja nyumba ambaye iko na mtumishi wa Mungu ambaye ako na fimbo, utabarikiwa.
Nzuri sana
Sasa unaona vizuri? Tangu siku ile uliona mpaka wa leo uko sawa?
kabisa, macho haina shida, haina.
Macho haina shida. Huyu alikuwa amekosa kuona for 6 months. 6 months?
Miezi 6.
Miezi 6. Hebu angalia klipu yake ya kwanza hapo alafu tuje kwako. Haoni kabisa.
Haoni kabisa.
Wewe mwenye uoni, unaamini utaona?
Ninaamini ndio kwa sababu nilimwambia nilete.
Kitabu ulimwambia kulete. Oh my God. Na haya, nataka tuburufu muujiza kwako. Unaitwa nani?
Naitwa Janet Ahenda.
Janet Haeda. Sasa sema Bwana Yesu, nataka kuona.
Bwana Yesu, nataka kuona.
Uliponya Bartimayo, na mimi niponye.
Uliponya Bartimayo, nami niponye.
Si kupenda kwangu niishi bila kuona.
Sikupenda kwa niishi bila kuona.
Ewe Bwana nisaidie.
Ewe Bwana nisaidie.
Funga hiyo macho. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, natumia ile kipawa cha kucreate muujiza. Yesu, uliponya Bartimayo macho. The same job Bwana ukanituma nifanye. Naomba macho ya sister huyu yakaone vizuri katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Yeah, it's coming. It's coming. It's coming. Nasikia mpako unakuja uponyaji. Ulikuwa uone?
Nilikuwa sioni kitu yote.
Eh?
Nilikuwa sioni.
Ulikuwa uone? Mungu yupo. Nasema Mungu yupo. Sasa unaona?
Naona vizuri sana.
Hebu enda uguse ile kiti. Nataka kukuona. Nataka kukuona. Umeona klipu yake ya kwanza kama vile alikuja alikuwa oni, ya pili ukaona anaona. Sasa hii ni ya tatu ama ni ya nne sijui. Sasa unamwambia Mungu aje.
Namshukuru tu sana, nazidi kumuinua maana anaweza, kuna kile namshinda.
Amen. Nilikuombea alafu yule mtu alikuwa amekoroka, kuliendaje?
Vile uliniombea kabla nione huyo mtu alikufa ndio nikaona.
Huyu mtu alikuwa amekoroka, alikufa ndio ukaona.
Ndio
Sipatie Yesu makofi mazuri. Huyu mtu alikuwa amemroka, aliondoka, alafu huyu akafunguka macho. Ulienda matanga yake?
sikuenda kwa sababu sikuwa naona.
Oh, alikufa kama hujaona. Sasa ungeenda matanga maana hauoni. Aliposikwa ukaona. Ai! Mtu aseme amen. Waliokamata maisha yako hawatakuwepo ukibarikiwa.
Nilikuwa mgonjwa, skin ilikuwa inatoka kama unga. Ngozi nilikunywa, sasa naona kama iko sawa.
Ulikuwa mgonjwa skin. Oh, ngozi yako ulikuwa inatoka. Alafu nilipokupatia maji ukakunywa,
Sasa naona kama ni mzuri.
haitoki. Ni lini nilikupatia lini maji?
Nimekaa kaa 2 weeks.
2 weeks peke yake. Sasa nasikiaje?
Mzuri.
Ilikuwa inatoka mpaka miguu chini.
Huko kwote.
Mwili yote ilikuwa inatoka. Lakini sasa tangu kunywa tu imeisha. Hey.
Nilikuwa na shida siku 3 bila kuona, nikakuja Ngara na ukaniombea nikapona,
Siku 3 bila kuona. Ukaanza kuona.
nikaona na nikaendelea na maisha yangu ya kawaida, na nikashukuru Mungu.
Gai. Yaani akapona na akaendelea na maisha yake ya kawaida.
Naomba mtu apate muujiza na uendelee na maisha yako ya kawaida.
Nilikupigia simu wakati msichana wangu alifariki usiku kama wiki 3 zilizopita. Ni mimi nilikupigia simu. Baada ya yeye kufariki, ndugu yake akawa wazimu na analia, ana nyoka. Hata saa hii niko naye hapa na anasema nyoka inamtembea kwa mwili.
Ako wapi? Kuja. Huyu nilimuona amerushiwa roho ya kifo. Kuja brother hapa. Utapona tu. Hata unaona amefura. Ulifanyaje? Unasikiaje baba?
Mi siku ya mwisho dada yangu akienda kuzikwa, nyoka iliniingia kwa mwili.
Yeah. Yeah?
Nyoka iliniingia kwa mwili na imekuwa inatega mayai.
Yeah. Ilikuwa inataka mayai.
Inatega mayai kwa mwili yangu.
Goja. Nyoka ikiingia kwa mwili wako na inataka mayai kwa mwili yako.
Kila siku.
How do you prove that?
Tika hapa hivi kwa magoti na hapa kwa magoti, imeshikilia hapa kwa kichwa.
Wewe ndio niliona saa ile ulikuwa pale. Yeah, nakumbuka nikisema naona mtu kitu kinatembea alafu kinatembea kwa tumbo.
Na tumbo.
Okay, na wewe unasemaje?
Ninaweza kuthibitisha kwa maana wakati huyu msichana alifariki kwa ile hospitali nilikuwa, Waislamu walikuja wakajaa na wakaanza kuniambia yeye ni Muislamu, na wakanikujia kwa nyumba na nikakataa kwa sababu mtoto wangu ninajua ni Mkristo. Nikakataa, wanataka kumbeba wakamzike.
Naweza kuambia kitu kikushangaza sana.
Baada ya
Ngoja, naweza kuambia kitu kikushangaza sana. Eh? Hii kitambaa ulinunua wapi?
Hii kitambaa nilinunua tu Garissa.
Unajua hii kitambaa ni ya Muislamu. Hata hii nguo ni ya Muislamu. Unajua umevaa mavazi yao. Hebu toa hiyo kitambaa, hii ya juu. Hii. Sasa hii nguo ni yao. Labda walinunua bila kujua, lakini wamesha kukamata kitambo sana. Hata ndio wanasumbua huyu.
Nilinunua kwa sababu nilinunua wakati ya masisi, kwa maana roho yangu imechafuka, nikapaa nikienda kaburini kuhusika msichana.
Ni sawa, lakini hizi nguo uende uchome.
Sawa.
Ni sawa? Sababu hii kitambaa mimi nimeiona hivi nikaona tu roho zao. Na hiyo nguo. Kwa hivyo kama unaweza ukanisikia kama nabii, tusishindie mambo mengi.
Sawa.
Just finish this, enda uchome hizi manguo, kesho uje hapa kwa ofisi. Ni sawa sawa?
Sawa.
Huyo nitampatia maji, majini itaondoka. God bless you. Patia Yesu makofi mazuri. Mama, unajua mimi nakuona kaburini. Ni nini mbaya?
Mimi na ugonjwa wa sukari na pressure.
Ugonjwa wa sukari na pressure. Kwa muda gani?
Ndiyo, nani? Mwaka huu ni wa 10 na nimetokea Tanzania.
Umetokea Tanzania. So huyu ni sister yako?
Ndio.
Oh, Jesus of Nazareth. Mama, nitakusaidia.
Ndio. Asante mchungaji.
Hii si mateso yako.
Ndio mchungaji.
Hii ni mateso ya nyumbani.
Sawa mchungaji.
Waliapa hutafaulu, waliapa hutaendelea.
Hata kujaendelea mchungaji.
But Yesu aliye juu atasababisha uendelee.
Asante mchungaji.
Sasa kuja, uliniambia ni nini? Nini mbaya?
Mimi hapa na ugonjwa wa sukari na pressure. Sasa ulivyoniombea naona mwili umekuwa mwepesi, lakini macho bado sijaona na miguu inauma.
Yeah. Unasikia tangu nikuombee, unasikiaje mwili?
Umekuwa mwepesi.
Mwili unakuwa mwepesi. Hiyo ndio dalili ya uponyaji. Patia Yesu makofi aliye mazuri. So what's your problem? Ni sukari na
Na pressure na macho, sukari imeingia machoni.
macho unaonaje? Macho unaonaje?
Sasa hivi naona mawimbi.
Mawimbi.
Hata alivyokuja alikuwa hayaoni hivi. Alikuwa anaona kidogo sana.
Na saa hii unaniona mimi? Unaona kule nyuma?
Kidogo.
Kidogo. Hebu simama wewe lady, uko nyuma pale. Fanya mkono yako hivi. Unaona huyu lady? Unamwona?
Hapana.
Umuoni?
Naona kidogo.
Sasa nataka tuthibitishe aone huyu lady. Tuko pamoja? Mimi nimebeba roho ya miujiza. Ni sawa hiyo? Bwana Yesu alipatia Bartimayo macho. Patia huyu mama macho. Imeshakuja. Nimesikia imeteremka kutoka mbinguni. Oh my God. Shh. Ya pili, shh. Ya tatu, shh. Fungua macho. Hebu shika huyu. Amevaa nguo aina gani?
Nyeupe.
Nyeupe.
Umekaa muda gani macho kama ioni vizuri? Muda gani?
Mwaka huu ni wa 5.
Okay. Mwaka wa 5. Na ujue ile masaa aliona ilikuwa sekunde. Touch one touch. Nikamuuliza unaona nini? Naona vizuri. Kwisha muujiza ukatendeka. Wapi sister yako? Kuja sister yangu. Kimbia. Hao ni wa Tanzania, kutoka all the way from Tanzania. Mama, sister sasa unamuonaje?
Anaendelea vizuri.
Furaha yangu ni kwamba huyu mama alikuwa haoni, alikuwa na ugonjwa wa sukari. Sukari naye ikoaje?
Tena.
Hakuna. Pressure hakuna?
Hakuna.
Na sukari hakuna?
Sijaumwa tena.
Hujaumwa tena?
Hapana.
Sipatie Yesu makofi mazuri. Hajaumwa na sukari? Ningekuwa wewe ningesimama niseme yee! Sasa shangilia muujiza wa mwenzako. Maandiko inasema Yesu alisema mtakapoenda kule mwende mkajionyeshe kwa makuhani na mkatoe sadaka. Hey, sema amen. Sasa unasikiaje mama?
Najisikia vizuri kabisa.
Sasa sina neno la kuongea. Lakini niliona mchawi ambaye aliroka familia yenu.
Ndio mtumishi wangu.
Ndio maana mkikusanyika mnaweza mkaahidiwa mambo makubwa sana.
Ndio mtumishi wangu.
Lakini anayewaahidi mambo makubwa yote yanatoweka.
Amen.
Unapata kila saa ni machozi, mnajaribu hakuna. Mtu akiwaangalia anaweza ona kama mko na pesa sana. But katika maisha yenu, ndani yenu, mioyo yenu mnalia machozi.
Ni kweli.
Sawa mama? Lakini Yesu ananiambia hiyo kitu niliikata Friday usiku.
Amen.
Nilikutana na ule mchawi usiku, sema usiku. Tukapambana na yeye. Bwana akaniambia umemshinda.
Amen.
Na maisha yenu iko free.
Amen.
Ni sawa? Mtapata pesa, mama utanunua gari. Bwana yako ako wapi?
Yuko nyumbani.
Uko na gari?
Hapana.
Utanunua gari?
Amen.
Mwezi wa 9 mwaka huu. Umechoka, nitumie msaada.